Haya, haya, masharifu yani we, haya we, haya makati makatani we, haya, haya wala kinyonga we kinyonga we, haya. Igwe, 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 wanachaneke, hai, hai. Sasa mizimu, naomba mnisapoti kazi yangu. Ndiyo, naenda kumfuata mwanangu duniani. Ni miaka mingi imepita, sijamuona mwanangu. Kazi moja tu, kumfuata mwanangu. Hey. Hey, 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 hey. Tena wacheleke eleke. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Haya shina masharifi yani we, haya shina tokea Maka we, haya shina matembezi yangu shina Madina we, haya haya haya, haya shina makati makatani, haya shina masharifu masharifi yani we, haya una kinyonga wa kinyonga gani we, haya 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 haya, haya shina kuja kufanya kazi moja we, haya haya shina kwenda kutafuta mtoto we. Haya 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 haya, haya shina kuja kukamilisha jambo moja la kimizimu we. Haya shina kigacha mtoto narudi hapo we. Haya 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 tawile, haya haya tawile, haya haya tawile, haya haya tawile, haya haya tawile.
Blaza, mimi nimekuita hapa, kuna vitu naona havijakaa sawa kwa kweli. Nikasema nikuite tuzungumze, unifahamishe vitu vingine ambavyo mimi sielewi. Cha kwanza labda mimi niseme kwanza, nashukuru sana. Nashukuru sana kwa sababu umenipambania wewe kama kaka yangu. Nilikuwa nadaiwa ada kule shule, umepambana, umelipa. Umeona japo maisha yanakuwa magumu sasa hivi, lakini unanipambania sana mimi kama mdogo wako niweze kupata elimu. Lakini vile vile nashukuru sana kwamba kule shuleni sasa hivi nafanya vizuri kwenye masomo yangu. Umeona, nafanya vizuri, Mungu anasaidia. Lakini chengine mimi nashindwa kuelewa swala moja tu linanishangaza yani na kunitatiza. Hivi blaza, katika kukaa sana mimi na wewe tangia kipindi hiki najifahamu, Sijajua wazazi wangu wako wapi, yani nashindwa kuelewa. Na la pili, labda hata picha zao, kumbukumbu, ili niweze kuwaona wazazi wangu, ama kumbukumbu zangu mimi mwenyewe nilipokuwa mdogo niweze kuona, lakini pia sioni chochote. Sasa mimi nashindwa kuelewa. Hem, niambie.
Sasa mdogo wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Sawa eh? Naomba kwanza toa huo wasiwasi kuhusu masuala ya wazazi. Na kwamba hivyo kwa sababu gani? We mdogo wangu sasa hivi unasoma. Na kama hivyo ulivyoniambia kwamba unafanya vizuri katika mitihani yako na katika masomo yako. Leo nikisema tukae tujadili masuala ya kifamilia kuhusu wazazi wetu, huoni kama nitakuchanganya katika masomo yako? Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba mdogo wangu, emu achana kabisa na masuala ya hawa wazazi kwanza. Emu fanya masomo yako. Lengo nini? Lengo nataka uwe tayari ufikie wakati wa kujitegemea, uwe na uwezo wako, uwe na maisha yako, uwe na mipango yako. Hilo ndio lengo langu. Lakini tukisema sasa hivi hapa tukae tujadili masuala kama haya ya familia, ikiwa nayo upo katika masomo, na nikiangalia masomo yako wewe ni magumu sana. Unafanya vizuri lakini ni magumu. Mimi najua asilimia kubwa ya wanafunzi wanafeli, lakini kama uko miongoni mwa watu ambao wamefaulu, ni kitu ambacho natakiwa umshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa mimi nilikuwa naomba haya masuala ya familia tuyaweke pembeni kwanza. Maliza masomo yako. Ukishamaliza masomo yako, ili swala tutaijadili kwa marefu na mapana. La pili, unasema kuhusu masuala ya picha. Ujue baba yetu sisi alikuwa mkorofi sana. Alikuwa ni mtata balaa. Jambo la kijinga lolote yeye alikuwa akubaliani nalo. Kwa hata hilo swala la kupiga picha kwake yeye ilikuwa ni jambo la kipumbavu na la kijinga. Yaani leo mfuate mzee wangu mwambie tupige picha, utapigwa kelbu hiyo, usiamini katika maisha yako. Ndio maana mimi nimeona nikwambie kitu kimoja, ni kwamba hatujawahi kupiga picha katika familia yetu. Kwanza ukiangalia hata hizi picha za simu, simu zimekuja wakati huu. Umeona, ndio kabisa hatukuwahi kabisa kupiga picha. Afadhali ingekuwa enzi zile kipindi kile, we mdogo mdogo kungekuwa na hizi simu tungesema tumepiga picha, lakini hatukuwahi kupiga picha kwa sababu na simu zenyewe hizi za kisasa, masmart yamekuja juzi tu. Kwa hiyo mdogo wangu, naomba nikwambie kitu kimoja. Emu achana na haya mambo ambayo unafikiria fikiria. Emu soma kwanza. Soma kwa bidii, fikia malengo yako, simama imara. Unakaa katika hii nyumba hii. Hii nyumba yangu mimi, sio ya kwako wewe. Unatakiwa na wewe uwe na kwako. Kwa hiyo ujenge nyumba yako, uwe na maisha yako. Hapo sasa mimi ndo nitakuwa moyo wangu burudani kabisa nikuelezee wewe kitu gani kinaendelea katika familia yetu. Si umenielewa hapo?
Sawa, lakini kitu chingine kamkubwa, mbona familia nyingine zinakaa na watoto wengine wanasoma na wanajua familia zao ziko wapi?
Mdogo wangu, nataka nikwambie kitu kimoja. Usifananishe familia nyingine na familia yetu. Hii familia ya kwetu na wao wana familia zao. Familia yetu sisi, mimi nitakuelezea mpaka ukishamaliza masomo yako. Hilo mimi nakuahidi. Achana na hizo familia nyingine, nisije nikakuchanganya na masomo. Mdogo wangu, hebu kuwa mwelewa. Nisije nikakuchanganya na masomo.
Wazazi wangu hawajanitenga, lakini ama kututenga, au labda kuna sababu, lakini sawa basi, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa kaka, na nitajitahidi kufanya vyote ulivyoniambia, nitasoma kwa bidii, alafu zeni vingine vitafuata.
Nataka nikuulize swali moja. Kuna mzazi ambaye anaweza kuwatenga watoto wake ambao mmoja anasoma kwa bidii na mwingine anafanya kazi kwa bidii? Hakuna mzazi wa aina hiyo. Ukiona hivyo kuna jambo, nitakuelezea tu mdogo wangu. Soma kwanza, maliza masomo yako. Umebakisha mwaka mmoja tu. Soma kwanza. Mdogo wangu, umebakisha mwaka huu mmoja, soma kwanza, mambo mengine yatakuja.